Nikuulize, si mahamri na mandazi ni same? Ama kuna difference?
Nah, different sana. Okay, difference ni even taste, like taste ya mahamri.
Difference ni gani?
Mahamri iko na mdalasini.
Oh, ni creativity tu kidogo.
Eh.
Ni mandazi
Creativity.
Oh, mandazi.
imeomoka, mandazi Pro Max.
Yeah.
Oh, kitu kama hiyo basi.
Ni kama useme shawarma ni smocha.
Sijakula shawarma by the way.
By the examples zenu ziko sijui aje.
But
Wallahi, sijakula shawarma. Wallahi.
Uongo.
Wallahi.
Ona mahamri
si vitu ya matajiri ni tu so tu.
Sijakula shawarma.
Imagine usiogope, unajua kuna watu wanaogopanga kitu.
Si kuogopa, but like haijai cross my mind nafaa
Hata mimi before nikule pizza nilikuwa nadhani ni
Uende
kuonja hii kitu.
ya matajiri.
Haijai cross my mind.
Kumbe
shawarma. Ai, shawarma na vile imejaa kwa streets.
Sijui ni wanchuani, sijui ni so.
anasema
Okay.
chana shawarma za Bamburi, hey.
Si hapo hapo tu nje ya Mio, hapo kando kuna shawarma.
Sasa unaona vitu tunaongelea.
What's up, Waveriders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh,
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
we are the K Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.
Hello, Waveriders. Welcome to episode 31 of the Tide Clique Podcast. We soja.
Bawabu.
Woi woi.
Yaje soja, inakuaje?
Si mnanijua.
Tunakujua. Winston Omondi Orlando.
The hell? Kwani nisha kuexpose watu? Bwana.
Expository, eh?
Next time mniambie nikuje na disguise.
This guys. Father Christmas.
It's your boy Santa Claus.
Mimi sijaona Santa Claus amekonda hivyo. Mimi acha tu niseme ukweli.
No, unajua ni economy imetufikisha hapo.
Economy ni mbaya kila mahali.
Hadi North Pole tunaumia manze.
But at least ako na ndevu, so
Si ndio?
Ndevu zake tatu.
Tudevu, tudevu, tudevu.
No, economy inasumbua hadi North Pole manze, hakuna chakula huko. Pia tunaumia. But it's your boy Joe manze, karibuni to the next pod.
Yeah, and by the way, tuko na black man in the building.
Okay. I go by the name I am underscore Nakitare, and asanteni sana for this amazing opportunity.
Jina ingine?
Paul.
Paulo.
Jina ya Biblia manze.
Ungesema Walia.
Sijui kama tabia ni za Biblia, but ndo maana siku hizi hatutumii hizo jina za Bible juu, eh?
Milango ya gereza.
Mtu alisema I'm robbed by Paul.
Paul manze. Ama unaenda kwa Ensan Spirit unalipa. Huyo mzee ana shout, "Hey Abraham.
Abraham amekuja Mickins.
250 yako imefika."
Ati
Abraham amekuja
So
Elijah.
Mickins nusu.
yeah, I prefer my surname though. Yeah.
Yeah.
Nakitare.
Nakitare. I am Nakitare.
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 Nakitare ni ya wapi though?
Ya Waluya hivi.
Yani ya
Waluya, Waluya, si ndio?
Ni Akilunje.
Kilunje hivi. Shags ni Bungoma.
Na best Mluya anaitwa Nakitare. Ni dem fulani karembo, nikupatie baadhi yako hapo Bamburi.
Woi, woi.
Yeah, a friend of mine, you are married?
I'm married. I found love. I found a love.
Yeah, a friend of mine called Nakitare Yvonne.
Yeah, maybe tunafaa tutafutane.
Ameolewa.
Hakuna.
Ni fam. By the way, it's a family name.
Si unamchukua na nini na huyu bwanake?
Sidhani
Kwani kesho?
yeah, we are family though.
Your family.
Family comes first.
Family?
Comes first.
Aya, saa nitamtrace alafu niwapatanishe.
Huyu pia ni Mluya by the way. Hata najua huwezi amini.
Huyu sasa ni Mluya Chinku.
I mean, ni Mluya wa Kanairo.
Bungoma ndo mtaa by the way.
Anaitwa Yosef.
Oh, wewe ni wa Bungoma?
Yeah, hapo Webuye.
Hey, rangi kidogo.
Hakuna, hizo ni stories niko nazo.
Hey, rangi kidogo si ya kwetu.
Hizo ni theory.
Ati theories.
Hizo ni theory.
Ni theory.
Hebu ongea Kiluya kidogo.
Mbona ni expose hivyo?
Motherfucker imekwama. Hebu ongea Kiluya kidogo.
Mbona ni expose hivyo?
Si wewe ni Mluya, ongea Kiluya kidogo.
Sema, sema.
Nipeko.
Like ongea Kiluya, shindu shi.
Wewe, hata tutakuban.
Obora ule. Ongea Kiluya.
Ukifika kwa boda ya Bungoma unaambiwa wewe ulibaniwa, wewe usikuje.
Oh, mimi nimesikia tutakubang.
Nisipite hapo.
Hey, hey, hello.
Kaka.
Hey.
Oh, yeah.
Kuna madaktari wanaitwa ENT. Ear, nose and throat. Unafaa uende kidogo masikio.
Yeah, no, okay.
By the way, huyu msee ako na shida masikio. Kuna shida mingi lakini ya masikio ni one of them.
That's okay. That's all right.
So, Nakitare.
Yes.
Sasa umesema unatoka Nairobi?
I mean, I'm Nairobi, but I've been here for a while. I think since early this year.
Early this year.
Kidogo bado accent sijapata, hiyo ndo nataka.
Accent nayo huwezi pata ikiwa huwezi pata.
Mi bado nachoma hizi streets, naitishanga ndengu, naambiwa hiyo ni nini?
Huwezi pata bro.
Oh, kumbe ni pojo.
Accent huwezi pata.
Yeah.
Accent huwezi pata. Juu kama mimi nimeshakaa huku karibu miaka ni 7 ama 8.
Usijicompare na mtu.
Na bado sina accent.
Your case is different.
Kidogo nikipata msichana
Hata wewe.
Umbwa.
But then Orlando umekaa coast for how long?
Mijikenda.
2 months only.
2 months gani? Umze, In 2018 alikuwa ameoa.
On a serious note ameoa. Na mbona havai pete?
Sambaratisha moyo wangu.
Oh, hujasikia wale wasee wenye walikuja Coast wakavuliwa buibui wameshindwa kurudi kwao?
Alikuwa pale Likoni ni huyo.
Bas.
Maana wale Wakamba wa pale nasikia kuna Wakamba wengine mtu anaitwa Mutiso lakini anajiita Abdalla.
Alhamdulillah.
Lakini Mombasa iko na amazing hivyo culture. Among the things that niliingia Mombasa ikanibamba ni kuna hii culture ya madem kudance na madera.
Food.
Ukienda inaitwangaje?
Sema tu bila ngodha. Kudance na madera nadi wajaka wana dance na madera.
Kuna vile inaitwa their music.
Tarab.
Taarab.
Tarab.
Hiyo tarab kuna, then kuna hii inaanza na B, sijui ni bango.
Bongo. Bango.
Bang.
Si ndio nasema?
Bango.
Kwani hujui tofauti ya B na A na B hakuna.
2 months. Umesema umekaa huku 2 months.
Maronding dau bwana.
Asa
Bango bongo.
Ukienda kwa hizo ukienda hizo bango, unaona haga zingine pale hivyo legit.
Zinatetema.
Zina you know.
Waswahili wanakuanga wako.
And then pia kuna hiyo culture yao ya chakula, hiyo the food culture. Whereby we have the biryani.
Biriani nimeifeel.
Then pilau.
But up,
Yenye hadi siku hizi unapata mtu Nairobi, hapo Nairobi amefungua Swahili dishes.
Bana, Swahili dishes.
Alafu anapikia pilau na mguu ya kitanda hapo kubwa.
Swahili dishes Nairobi.
Kwanza accent tu hata si unasikia tu ni kamkisi fulani. Akwambia, ndio hii menu, unataka maziwa, maziwa.
Chukua kachumbari.
Unataka pilau?
Takula na kachumbari.
But kama kuna kitu Mombasa I like, I think I like the biryani. In terms of like coastal region yote.
Biriani na wewe inaweza.
Nimeenda Malindi, biryani yao si legit. Malindi, Kilifi pia sikupata place joint naweza pata like biryani yenye nasikia nimebambika.
Good biryani.
But nikikuja Mombasa, I know hata nikienda Bamburi, nikienda Chuda, nikienda town naweza pata biryani poa.
I think ukienda Bamburi, ukienda Chuda, alafu ukienda pale Kingorani.
Kingorani, ah.
Kingorani pia iko na base fit ya biriani.
Nyinyi mnakula pesa za endorsement. Mbona mna
Lakini hawaja name.
Azi tunasema place kuja Mombasa utakula biriani unaenda wapi?
Yeah.
Mmelipwa.
Pia ukienda pale Majengo around hiyo area.
Majengo pia.
Majengo si place ya fish.
Si unaonanga pale kuna kwanga na ile kiwanja ya Joho. Around hiyo area. Ukitafuta tafuta tu vizuri kuna wasee wa kwanga hapo.
Mi place najua Majengo ni place ya samaki.
Pia Majengo inakuwa na smart smart.
Hiyo place ya fish.
Ah.
Mimi siwezi tembea kwa street na hiyo kitu ya Santa Claus.
Majengo ni na wapi?
Majengo unacheki kama unaenda Tao after KCB from hiyo saba. After KCB.
Hiyo area yote hiyo.
I think hiyo kuna
Kama uko na gari unaenda aje?
But funny enough, I think kuna majina zingine zinakuwa in every county because I think nishaisikia Majengo Kakamega, kuna tu majina
Milimani.
Majengo ya Kakamega ni majengo, as in
Milimani.
Proper proper.
mjengo bro.
Hakujai maliza kujengwa.
Hakuja imeweza kujengwa. Uliza humu tu.
Kuna Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo.
Kisumu ndogo pia kuna Kisumu ndogo fulani. I think hapa Nyali, right? After hapa Mamba, after Mamba unaingia hivyo straight. Then pia if ukienda hivyo Nairobi kuna Kisumu ndogo, sasa Kibera.
Soweto.
Hadi Soweto pia kuna Soweto Kibera.
Ah.
Kuna Soweto ingine wapi?
Nax pia kuna Soweto.
Na kuna Soweto.
Nax pia nasikia kuna kwa na London.
Hadi huko kuna Soweto. Oh, kuna Soweto.
Sijaelewa hiyo London ilitokea wapi.
London.
Ya Nax.
Kuna mtaa inaitwa London by the way huko Nax.
The London. Walai.
London yenye najua ni ya Nyeri. Yeah, huko place Lando.
But sawa huko Nax wanaita Lando.
Yeah, so I think hizi ma streets was hizi jina zina the same. Now if you go back to the food, hiyo food ya Coastal, kuna hizi mbaazi.
Mbaazi. Alafu na unajua ukimiss by saa 5 zilikuwa zimeisha by the way.
Ah.
Yeah, because I think it's a breakfast
Yeah, it's a
It's a
dish.
breakfast.
It's a breakfast dish.
breakfast dish, yeah.
So by saa 5 huko zimeisha. Mi nikikuja Coast nilikuwa nafikiria ni kama like maybe pojo, maybe like maharagwe. Kumbe ndo nikakuja kupatiwa rada, hapana. Hizo ni za breakfast, unaitisha mahamri na bhaji.
By the way inafaa ikuliwe na mahamri.
Oh, mam, kuna
Sio
Kwa
hii mahamri na
chapo.
hivyo
Ati chap.
mandazi tofauti ni gani?
dem Sapera akikuja huku unaweza mletea asubuhi kimeko kasupu.
Nikuulize, si mahamri na mandazi ni same? Ama kuna difference?
Na different sana. Okay, difference ni even taste, like taste ya mahamri.
Difference ni gani?
Mahamri iko na mdalasini.
Oh, ni creativity tu kidogo.
Hey.
Ni mandazi
Creativity.
Oh, mandazi.
imeomoka, mandazi Pro Max.
Yeah.
Oh, kitu kama hiyo basi.
Ni kama useme shawarma ni smocha.
Sijakula shawarma by the way.
By the examples zenu ziko sijui aje.
But
Wallahi, sijakula shawarma, wallahi.
Uongo.
Wallahi.
Ona mahamri.
si vitu ya matajiri ni tu so tu.
Sijakula shawarma.
Imagine usiogope, unajua kuna watu wanaogopanga kitu.
Si kuogopa, but like haijai cross my mind nafaa
Hata mimi before nikule pizza nilikuwa nadhani ni
Uende
kuonja hii kitu.
ya matajiri. Kumbe
Haijai cross my mind.
shawarma. Ai, shawarma na vile imejaa kwa streets.
Sijui ni wanchwani, sijui ni so.
anasema
Okay.
Chana shawarma za Bamburi, hey.
Eh.
Si hapo hapo tu nje ya Mios hapo kando kuna shawarma.
Sasa unaona vitu tunaongelea.
But then shawarma inakuanga nini to be precise?
But acha huyu atuambie, huyu anarusha mdomo hapa ngani fishmonger.
Inakuanga ni matako ya kuku yenye imechukuliwa.
Mbona haionjangi?
But inakuanga ni kuku.
Unajua ushaikula matako ya kuku inaonjanga.
Si ni
Inaonjanga shonde.
Umekula matako ya kuku.
venye wanaimari ina, ah?
Umekula matako ya kuku.
Ya kuku nishaikula.
You're an
Bro,
Hata mimi
asthma, eh?
you should be in jail.
nimedishi. Hata mimi nimedishi haga ya
Yenye
Si unaona?
kuku.
imepikwa, hebu specify yenye
Yenye
Mi hukula.
Oh, si
imepikwa bado.
imepikwa, yenye imepikwa.
context, context, context.
Hey bwana.
Yenye imepikwa.
Orlando, mi nimekula tu breast.
I was served.
Breast ya kuku na thighs.
Umekula jegi.
Mi jegi na thighs.
Wewe.
Sasa ni ombachi.
Mi haga hapana.
Get your chicken done.
Ati breast or thighs, a personality.
Haga hapana.
Eh?
Ah.
Ati personal.
Then kuna viazi karai.
Viazi karai kila asubuhi muchangamkia.
Then kuna nini ingine I think?
Alafu nilirealize bajia za huku si bajia za Nairobi.
Na nilikuwa
By the way.
There's a big difference.
naambia wasee watu wasikii. Bajia ya huku,
Hizi tu brown brown hivi, si ndio?
Wewe nyinyi mnasema na bajia za Kisumu. Mbona muinvolve Kisumu?
Mama.
Bajia za Kisumu. Hey, my Kisumu guys.
Nazijua.
Hey.
hebu tuambie hiyo ya Kisumu inakaje?
We kuenda. Hujaenda Kisumu.
Ah, nimepitia tu.
By the bajia za Kisumu ni gani? Max.
We umbwa.
I'm delegating.
Usianzane. Zile za Mama Hassan.
'Cause ukiwa Nairobi, bajia ni viazi. Like literally it's viazi.
Yeah. Then wame slice, eh?
Then wamezislice, hiyo ndo bajia, and then wameziweka kwa I think a mixture of
Ewe,
Food color or something, yeah.
something.
Exactly.
Ukikuja Coast, bajia ni fish yenye
Ah.
But then ni kitu funny.
Wewe bana.
No,
Utakula kofi.
Hey.
najua inaonja funny, but it's not really
No, simsikize kenye nasema.
Aha.
Fish.
Sikizeni,
Samaki.
Anya mimi nasa danganywa na nasikia.
nisikizeni bajia yenye na sikia unasikia ni fish, unajua ile meat
Haya, endelea. Fish.
Unaona kama tako yako.
imemixiwa na uto tu viazi and then imekuwa coated na hiyo bread whatever ni bread crumbs ama something and then sasa ime deep fryiwa and then hizo sasa ndo bajia.
Breadcrumbs. Hey. Ah.
Za huko by the
Kwani ama
Una
But kuna
nyuma
agree na yeye?
kiplani lokia zionji poa ama
Mimi hazijai ni bamba hizo stuff.
ama nyi wait wait.
We, bajia za huko si zile zenye ziko like viazi nini nini alafu zinawekwa madania dania sijui na. Si ndio?
Hiyo iko na ndania ya.
Hazijai ni bamba.
Sijui unapenda ugali, as in we know your case.
But si wait, si hiyo bajia yenye unasema ya Coast, si iko na ka nini white meat ndani, like it's meaty meaty.
Yeah, inakaa mince meatish hivi, yeah.
Kwani nyinyi mnakula bajia gani?
Ni hiyo pia yenye iko na hiyo ndania ndani. But si ni brown like
Ndania.
Umesema?
Iko na ndania.
Umesema ndalia.
Iko na ndania ndani.
Anadhania, alikuwa anadhania.
Ah, kuna.
nilikuwa nadhania,
Ah, alikuwa
Umesema ndania.
thank you.
nadhania, alikuwa nadhania, alikuwa nadhania. Ah, that's good.
Ni hiyo iko na hiyo stuff ndani by the way.
Mimi
Iko na ndania.
Iko na ndania.
siwezi kubali Santa Claus anangoa nipe present. Which present?
Iko na ndania.
Acha nikunywe maji juu ya hiyo story.
Aya,
Acha kunywa maji utagwara sana. Haya, endelea.
then nini pia, when it comes to coast pia Mombasa iko na mademu warembo. Like si wote.
Ai, hujaenda, huyu hajaenda tao bro.
Twende archives na uchukue Mombasa yote.
Wewe ushaenda town?
Eh?
Enda archives na uchukue Mombasa
Pale Nairobi.
Nimeenda town.
yote.
Nairobi tao.
Sikiza, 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 sikiza. Kuna mademu warembo lakini huwezi compare na archives.
Hawezi.
Pale man.
Bana, archives.
Archives achana naye.
Pale unaweza kuwa unangoja msee.
Shwing, ni kama aviator, brrrr, type yako.
Kidogo. Manzi, kila mtu ni type yako.
Wanasema mkikosana na demu wako unapaswa umpeleke pale archives. Mwambie by the way, si wewe peke yako huku nje.
Sasa shida ni moja kwa mademu wa Coastal. Kulikuwa napigwa story ukipata hawa Giriama Wadigo au ni wrong number.
Hawa watakufanya mbaya.
They can do you bad.
Kama wewe ni msee uliombewa kijiji ukuje Mombasa, hautaituma do home.
Ni wrong number.
Hawezi badilisha kijiji.
Ni wrong number but are sweet.
Hawezi.
Wameiva ngono lakini wanajua kuseti.
Unajua kuningua.
Hey. Jova.
Hawa wakikujenga, I will think twice.
Niko na best yangu nikaa amerogwa na hawa nini.
Na kwama. Si ndio unasikia wakikuvulia
Mdigo akiamua kudinya bro.
Anakudinya hata sio unamdinya.
Yeye anakudinya.
Wewe una relax.
Wewe una relax.
Wewe uko spa.
Wewe tulia.
kufunze vile kunaendanga.
Hebu saka mdigo before utoke Mombasa, umesikia?
Waswahili hufunzwa like
Hapana, mimi nataka kutuma, nataka kujenga home manze.
Saka tu mmoja hata kama tu ni hii December, hii Christmas tu.
Na Wadigo ni Mijikenda, ni part of the, so ni Wadigo pekee ndo notorious ama ni the whole Mijikenda?
I think okay, for me nime experience Wadigo, sijui Giriama bado. Sijui
Ume experience Wadigo.
No, I think it's
Ule msichana mwenye ulikuwa nayo si Mdigo.
Ewe!
Si Mdigo.
Ule wako alikuwa mgani?
Na alikuwa anaitwaje? Yusra Achieng.
Ule wako.
Si Mdigo.
Umse alikuwa dem fulani, alikuwa anatupikiaga.
Si Mdigo. Nani huyo? Yupi?
But majina za Wadigo unaweza jua.
Niseme jina yake.
Ah, usiwe.
Ule chef wetu.
Usichome.
Relax.
Usichome.
Wasichome.
Huyu mzee alidump dem alikuwa anatupikia.
Usichome.
Ka affect clan mzima. Si mngejaribu kumpatanisha, mwambie, "Hey bro manze, it's not about you now, it's about us.
Yaani
Hujafanya poa."
Na Wapokomo pia ni wa hizi sides.
Angalia Pokomo tena.
Ama Pokomo ni mbali?
But speaking of which, hata mimi sijaipata na mtu Mduruma.
Mduruma, si ndio?
By the hata zile vitu tulikuwa tunasoma social studies.
Mi mjibana sija
Njems, mtu mnjems manze, wako wapi?
na jibana, jibana. Nyonga ni Makauma, sijui ni Kauma.
Hey, ni kama by the social studies yako imeishia hapo.
Na Kambe.
Kambe? Wait, kuna tribe inaitwa Kambe?
Na majoka joke.
Ilikuwaga sijui jibana
Ati na
Ah,
Joka joke.
hao walienda
utatudanganya.
Kauma, kuna Kambe, kuna Kambe.
extinct bwana.
Oh, joka joke waliacha ku.
Waliisha.
Oh, msee wa mwisho alidinyana akamaliza. Na huo wa mwisho akaacha kudinyana, ndo sasa wakaisha.
Akaisha.
Ama walikuwa intermarried in other nini cultures.
Alijam kuzaa huwa mwisho.
Wa mwisho alisema by the way, mi.
Wali strike.
Alitumia PG.
Nashuku alikuwa nini?
Ukienda kwa museum.
Mimi natoa.
Vinatoa.
Ukienda kwa museum.
Mimi natoa.
Return to sender.
Ukienda kwa museum utapata picha the last ones wenye wako.
Ah, museum gani?
Nairobi Museum. By the Mombasa kuna museum?
Makavazi.
Iko.
Makavazi. Mi najua tu Fort Jesus.
Hiyo ni wapi? For Jesus.
Hiyo ni museum?
Ni monument.
Kuna kitu kama archives hivi.
Ati monument.
I don't, sidhani.
Ama huko hawana store.
Sidhani, sidhani.
Iko.
Iko wapi?
Nini hiyo?
Nini hiyo?
Archives.
Archives.
Najua ile library, there's a library, sijui American Corner, sijui.
In town. Hapo tao.
Iko kwa town.
Hiyo si archive bro.
Pale karibu na
A1, nyuma ya A1.
I think so.
A1 ni?
A1 ni supermarket.
K1. Oh, ni vile Nairobi kuna K1, so inakuwa oh,
A1 ni supermarket.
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 Hiyo ni it's the only library, so hawezi kuwa
Oh.
Wait, but they like on a real though, like there is no museum in Mombasa.
unaongelea ingine.
Msema una real though.
Iko Hala Park.
Gani on a real, si ndio like ukweli wa mambo.
Ai. Ai, Hala Park ni museum kweli?
Kwani nini?
Ala, wewe.
Kwani ni shule? Ni shule hiyo unataka kusoma Hala Park.
Na hata hii yako ni noma.
Ala Park si museum wewe.
Huoni hata park, hata tu park manze.
Ah, kuna museum hapo mbele ya Pirates.
Wapi?
But ni aquarium, ni aqua life.
Unajua museum ni nini wewe?
Nini?
Museum ni kitu kama
Wazazi wako ama wako?
Wako.
Yeah.
Yeah.
ama ni wale watu wako waienda trip. Unajua kuna watu wako waienda trip.
Wazee trip za primo zilikuwa zinapeleka watu Nduki.
Hizo alafu mlikuwa
Mwanzo ilikuwa yenye ukikosa kulipiwa na madhe, unafeel tu
Amko mnaimba kwa basi.
misa mimi nilikuwa nalipiwanga hiyo siku asubuhi.
ni kama hutakwi kwa hiyo nyumba. Hii pressure.
Upendwi wewe.
Hiyo siku asubuhi unaenda unaambiwa gari imejaa. Unaambiwa tu itabidi wewe ukae tu hapa kwa makreti za soda. Alafu unajua diet ya trip zote ilikuwa tu soda mkate.
Na mkati.
Manze, sasa hiyo umelipa sijui 2K. By the way, walimu tunafaa tuwachunguze.
But ina depend na shule umeenda.
Hata kwamba
So speak for yourself, huh?
Oh.
Kama ulienda polling station, wewe
ati
Manze.
jikubali tu.
Huh?
Polling station.
unajua
Zi, shule yetu sisi tulikuwa tunaenda alafu tuna nini, tuna hire outside catering.
now by the hiyo ni ukweli unapata for hizi ma polling station mtaenda orphanage, ka game park fulani, basa trips as group of schools. Sasa mtu ameenda Dubai.
Kama sisi sasa.
By the speaking of which, mi high school nilisomea gava, eh?
Wapi?
So siku moja funky manze, nilikuwa tumeenda music festival, sijui huko Kakamega. So mko funky ile unaanza kuuliza dem, nyi mnalala shule gani? Unakumbuka vile mlikuwa mnalala mashule fulani, mashule fulani. Dem akaniambia, we have just arrived this morning. We have landed this morning. Riara, walikuwa mademu wa Riara.
I've just arrived.
Hapo tu ndo kidogo nikaona tu Oh, unakumbuka hiyo siku?
Oh. By the way, I remember that chick, eh? Lady Anna. Yeah, I remember that chick, eh? We landed.
So by the way, kuna wase walikuwa wanalala Nairobi na wanakuja music festival asubuhi na wanarudi na kikombe. Nyi mmekaa hapo mpaka hata mmekuwa local residents.
I think pia hizo vitu zilileta ile ufala yenyewe. If shule yenu ni zile shule ndogo ndogo, mdemu wa maybe mdemu wa Kenya hayo Riara huwezi suka. Juu sasa itakuwa ngumu.
Awe, manze. Jua mrelate.
I'm relate.
Ona mzee, jana mlikula, si tulikula sijui ndizi na nini.
Yebo kule ugali maragwe.
Mimi slept home.
Lakini siku hizi wanawake kwa liquor store. Tunapatana hapo.
Hapo ndo penye mnapatana.
Hapo tunapatana. Hakuna baji kwa liquor store.
No, I
Labda uvae jina hiyo liquor store.
group msalienda group of schools afa anafanya nini? Liquor store.
Huyo ni kaa labda alikuwa wamemsponsor. Manze.
Ivana do.
Juu kuna
Haiwezi
Kwani
kitu inaitwanga generational wealth by the
definitely.
like pesa tu.
Kwani nyie hamuoni? Can't you see? Sipendi venye unacheka man. Nataka kujimarket huko nje.
It's not showing.
Huh?
Ni vile I show.
It's I show.
Unajua unatuambia hatuoni but tunaangalia manze.
I give. I give.
Generational wealth.
Hata socks haina logo.
Oh.
Oh, bro, umeangalia huku.
Oh,
Umetoa price tag yako. Alikuwa na price tag fulani hapo ya tuchwani.
But then Orlando, you are writing scripts and for like drama ukiwa za high school, si ndio?
Wachana na kazi yangu. Yeah, I was. Yes, I was.
Na zilikuwa zinaenda hadi nationals zako ama
Oh, ulikuwa mcreative.
Regionals.
regionals, zikienda regional.
Farthest regional. Na feel kama unaleta joke fulani ya ufala sana.
Zake zilikuwa zonals, ilikuwa inaanzia zonals kwanza.
Zonals.
Zile mashule za mtaani kabisa mtaani.
Si ungoja ni land kwanza.
Ilikuwa play na dance.
But hiyo zonals unaweza kuwa number 3, but ni 1 out of 3, 3 out of 3.
Oh, mko kwa watatu.
Hey, by then zetu zilikuwa tight.
So play zake zinakaa zilikuwa hizo.
Kama competitions zilikuwa tight sana.
Ulikuwa na category gani? Like ulikuwa unaandika script za category gani ikikuja kwa drama?
Si play.
Please.
Yeah, plays.
Zile za you are writing the scripts ama you are also directing them, ama ulikuwa unapatia tu script and then?
Plays. I was also directing them, alafu mimi ndio bado nilikuwa na come up na the props na venye hizo backdrops zitakaa kila kitu ya. So I did that.
Ah, nice. Nilikuwanga like drama, like hizo clubs zilikuwa zinani amaze sana, like kwanza ikikuja kwa hizo props, zile movable props nini, si ndo tulikuwa najitolea
Yeah.
Aya, sema tu ulikuwa unataka tu kwenda nje, huko unataka kukaa shule.
kuzibeba beba. Hey. Mi
Watu wengi wa funky ni watu wako wanataka kukaa shule.
strong suit zangu ilikuwanga music. Music ndo nilikuwa na actively na participate.
Ah, ulikuwa msoma music? Hata mimi nilikuwa msoma music by the way. Niliimba all the 4 years.
Ulikuwa unaimba nini?
Umesema ndio maana tuko hapa.
Folk songs.
Oh.
But then mi nimeingia for the sake of funky tu nimeingia nikaimba folk songs.
Ni wimbo ya kabila ingine.
Zile za cultural songs hizo. Zile za Maorutu.
Ilikuwa wimbo gani?
Oh, ile nyama hadi mnavaa tu attires nini, ma feathers nini.
Saa hizo sitaki hata dema nione funky kwanza tukienda kuperform.
Hiyo part ilikuwa inanibambanga kama
Mbona ndo vibe?
Ah?
Ndo vibe kuvaa hizo ma like other than the uniform.
So you need to see them first before useme ndio vibe.
alafu mi by the way, ama demo folk song walikuwa wananibamba juu hizo masaisol walikuwa na,
Masai zao.
But sasa boys, sasa
at least kulikuwa na ka view fulani, eh?
for boys, how about boys?
Though cause huwezi vaa na longi, so walikuwa wanavaanga na tu kwanza ikifika ile part ya kushake vizuri sasa kutu hapo unaenda.
Yaani umeenda kuangalia vitu zingine watu wanaenda kuperform. Oh, wewe ni view unatafuta.
Sasa na wadance Kiganda.
Anguka nayo. But hivyo ndivyo ina dance.
Si nasema ulikuwa unaenda nayo vile wanaenda, ndio upate view.
Oh, okay.
Ucheki vizuri.
Ndio ucheki vizuri.
Niko na swali. Nyi wote mmepanda SGR, si ndio?
Yeah, mimi nilipanda for the first time.
Mpanda SGR Orlando?
Yeah, first class pekee.
Leo umepanda SGR?
Ah, kuna hii mpya.
Na mi.
Akienda wapi? Kugawa nini gifts Nairobi.
Haujapanda SGR?
No, nimepanda SGR.
Panda SGR, si ndio? So before SGR ifanye remodeling, at least ifanye 1 2 3, ilikuwa mnakaa mkiangaliana definitely, si ndio?
Yeah.
Mpaka wa leo.
SGR imechange.
Oh.
Karada ya mai.
Haujapanda juzi? Now issue yangu ni seme
Umepanda hii executive ndio nataka kutuambia.
zi we tulia motherfucker.
Tuseme tu kama umepanda executive
Relax.
Nataka kutuambia hapo ulikuwa with your
sema.
Tuseme mko wawili ama uko peke yako, umebook train, si ndio? So mahali umewekwa maybe ni wewe, then kuna mtu mwingine hapo kando, then mtu akuja kuambia ati bro ni aje, si wache nikae na wife hapa hivi, na vile
Uh-uh. You just bring your wife.
We acha tu akam.
You just bring your wife.
Atakuwa sawa.
Atakuwa sawa. Just bring your wife.
Atakuwa sawa.
atamuona home.
Either way, si ndio? Si ni Mkenya mwenzako, acha Wakenya wajuane.
Yani
Wakenya wawili wapatane wajuane.
hawezi excuse.
Haiwezi.
Ina depend hiyo seat yake kuna nani?
Si ni wale wase,
Seat yake ina depend kuna nani.
kuna wale watu pia kwa mat. Una umekaa hivi unangoja dem ndo akam, alafu ndume tu
Amacha viti zote huko kote, kuja kaa hapo na wewe.
anakuja anakaa kando yako manze.
Alafu anataka kuuliza saa sijui time.
Really.
Bro ni aje? Ni saa ngapi hapo kwa simu yako?
Utakula kibare.
Ujaipatana na wale wanakuambia uache waketi kwa window juu they vomit.
Hiyo nakuachia window haraka sana.
Yeah. Na kaa ni tactic ndo mwachie window.
But hii kuvomit I feel
Ni sawa, but sitaki kutake my chances.
Nda kupea paper bag.
nafaa tu kwa ya madem. Pata boy anatapika manze akitravel.
Hey.
Huyo sasa na yeye ndo soulmate wa mtu manze.
Si ni nini?
Sasa nani mwizi akikuja nani? Mwizi akikuja nani atasaidia mwingine?
Wewe ndo pillar of strength.
Imagine bwana wako anatapikanga.
Pillar of strength, na ukisikia gari na guruma
Si ni motion.
Cheki,
unasikia kutapika.
Unajua ni motion.
cheki, cheki.
Let me explain this. Acha ni explain hii kitu.
Haiwezi.
Atapikia wezi.
Ah ah. Ni motion.
Ama wezi wanamwambia toka ama tukuzungushe.
Hata nini?
Unaona wale watu wakizungushwa wanatapika.
Nyamuelewi hii kitu.
Hapana. Kuna vitu zingine hapana.
Usileme maboy child.
Tueleze ni nini?
Usileme boy child.
Hebu tuambie Orlando.
Mademu anaweza tapika, maboy pia anaweza tapika. Wewe ukishika kitu alafu fanye fanye hivi. You know that thing mnafanyanga hivi. Si lazima nini?
Tapike.
Yeah, lazima itapike bwana.
Ni nini?
Wewe unajua vitu ni
Sasa nikuuliza kama una justify emotion.
eh.
So during the act, during coitus, pia wa utapikia.
But lazima mpake mafuta kwa kichwa ndio.
Pia hiyo ni motion, hata kama ni si ni motion
Ni
But inakuanga ikwangi tu like ni
ama ni selective,
bro, kwani
motion, ikwangi tu ni motion peke yake.
ni double standard.
Pia
ni wino wingu unafanya?
unapatanga pia ni hiyo smell ya either brakes fluid ama like mafuta, vitu kaa hizo.
Kuna watu wanazipenda.
Na kuna watu wanazichukia.
Yeah, petroli inukia poa by the way.
Na petroli unuka fiti.
Hiyo inuka fiti by the
Petroli unuka fiti.
Kidogo useme glue pia inanukanga vizuri.
Ndio umenusa glue.
Umenusa glue. But then umevaa kitu ya Santa.
Naweza po. Nilikuwa na chokosh best yangu.
Siwezi kuwa surprised.
way.
Nilikuwa na chokosh best yangu.
Ati besti yako anafanya nini? Hakuna, ni wewe.
Chokosh.
Sema tu ulireform.
Hakuna besti yako chokochi, ni wewe.
Walikurescue.
But mimi nimekuwa na best chokosh. So nakuelewa. Kayole.
Afadhali sisi tulikuwa na mabeshte.
But so unajua chokochea.
Max hapa na datingi wazimu, wenda wazimu.
Kwanza kuna mwendawazimu fulani amekujia Max juzi. Hey bwana, check your child.
But pia nimenotice huku Coastal manze wako wengi. Kidogo mtu
Ma, mwendawazimu mama.
Wenda wazimu.
anaweza toka tu akupige kofi.
Wewe huku niko wewe jua na hii maisha. Wewe waacha bwana, unaweza ongea peke yako.
Ama zi ulipuka, labda ni zi ulipuka ni part time.
Nishaipigwa story fulani ati Coastal tuseme ukisumbua mdem fulani alafu ama dem maybe Waislamu alafu ukose kumari, mzee yake akijam na yeye anza kufanya mbaya.
Walai.
Ah, kuna.
Wallahi.
Hiyo wanaeka lawama sana bana. Unafaa tu lawama kidogo.
Waneka lawama zaidi.
Sasa wanakufanya aje?
Sasa unakuwa hiyo mwenda wazimu hiyo.
Wanakuroga.
Unakuwa tu cheese, unakuwa tu fiat tu.
Hii topic mtakuja na mtarudia na mtamaliza na mimi nitawaambia hakuna.
Ati
Ya urudi.
Hebu jaribu, fanya aje, hebu jaribu tupatie
hakuna black magic.
Shida ni mtoto Muislamu unatoa wapi?
results. Shida ni nini? Naweza kupoint directions, naweza kuambia, naweza kupatia
We madem type yako bwana. Ah. We nilikwambia ule si mdigo. Ndugu yangu si mdigo.
Wewe anaitwa Achieng. By the way, majina za Wadigo ni Kabibi, sijui Kanani.
But wenda wazimu.
Wacha siku hizi wajaka wamezijua wana. Mtoto anazaliwa kuna majina 6 za Kiswahili. Wallahi tena.
majina sita, jua ulishazaa.
Ni alizaa ama alizalisha.
Moving on, moving on, moving on, moving on.
Wewe pia utaacha kutu enjoy.
Alizalisha. This is a dead meat.
No.
But lakini Coast sijaona waenda wa Coast sijaona waenda
Dead meat.
A dead
wazimu
Msirudi kwa hiyo
meat.
wengi.
story. Sasa Wacost, jua kuna kitu important anasema Wacost.
Coast sijaona waenda wazimu wengi though.
Orlando ako hapo.
Sasa ni venye sasa utajuaje wewe wenzako?
Ndivyo wameoga wakavaa manguo.
Unajua kutembea hivi.
Unajua huoni tofauti. Huoni tofauti.
Kwa sababu unajua kuna waenda wazimu na kuna watu tu mimi mwenda wazimu tena.
Kama ni mwenda wazimu, huwezi ona tofauti, unaona tu huyu msee pia ako sawa.
Sasa hata Disemba haijafika uko nayo kitu. Wewe ni mwendo wazimu bwana.
Ah, mimi niliwaambia mimi nishaingia in the mood of Christmas, mniwache.
Bado hata ma jingle bell hazijaanza kwa TV man.
Wewe hujaingia mall uone.
Unajua kitambo Christmas ilikuwa ikifika iko na uzito fulani.
Ai, Christmas manzi.
Unacheki? Hapo ndo ungebaiwa nguo ya Christmas. Ilikuwa ikishafika hapo mwisho wa Novemba hivyo zinaingia ingia, si ndio?
Ishabaiwa saa hii. Imekunjwa.
Inabaiwa na hutaki kuiona.
Hata uiguzi ukishaipima tu hivi inakutosha sawa, wacha iwekwe.
Hata ikikuja.
Then ikifika hiyo day, first tu mkanga mnaenda hivyo church. Afisa mna hii nguo bado hujaivaa ukienda church. Sasa kuna ile kutembea mnaenda Uhuru Park, kwa Nairobi kwa mnaenda Uhuru Park. Sasa mkienda Uhuru Park hiyo ndio unapata area mat stage imejaa hivi, juu watu wanaenda Uhuru Park. Sasa mkifika Uhuru Park ilikuwa unapakwa uso ile face painting. Unapakwa uso kuna kupanda hiyo farasi.
Pigwa Spider-Man hapo mbaya.
Na ile balloon unakaa ni kama kichwa ya nyoka.
Hiyo balloon fulani, then hiyo balloon fulani. And then hiyo time Uhuru Park ilikuwa na hizi maboat fulani, hizo boat ride.
Hizi za kunini za paddle na miguu.
Utaendesha boat, sasa mtapigwa picha.
But then funny enough, me
Oh, zile picha za Paris na France.
Uko Paris.
I grew up in Nairobi, but sijaipiga picha Uhuru Park.
Uko Paris huku.
I think I'm the only person.
Hata mimi bado sijapiga picha Uhuru Park.
Oh, pia wewe?
Na imagine that doesn't mean you guys are cool.
No, we are cool.
Haikuwa tuwe cool.
Si no, hata mi ni wale wase hatujaiona.
Why are you angry?
Sijaiona Game of Thrones mpaka leo, so
Why are you angry? Unaona GOT? You
sijaiona.
are not cool, my friend.
Yeah.
So Christmas ndo mngepika machapati.
Kwanza breakfast ya Christmas ilikuwa tu ya uduju, hamtaki kushiba, hamtaki hata unajistavisha.
Amdai kula sana.
Hamtaki kula sana.
Amdai kula sana. So ni tu kibiting kiasi uende kwa church urudi. So hiyo time pata kama ni madhe aenda misa ya kwanza ama misa ya pili, first hiyo service
Nyi mnaenda church? Wow.
Arudi mapema.
ama second service, arudi mapema aanze kufanya mazigizaga. So nyi nayo mtenda hiyo misa ya mwisho hiyo, kama ni hiyo ya saa 5 ishe saa 7 hapo saa 7:30, then saa mrudi kejani.
Ndio msishibe na harufu.
Mimi naye nilikuwa gampeti.
Nilikuwa hautaki ukuwa wa kwanza kuvaa nguo yako ya Christmas watu waone. So unaangalia kwa ploti bado watu hawajavaa, unakuja pia unaeka yako. Juu hutaki wewe ndio ukuwe wa kwanza watu waone. Sasa hiyo manguo za hizo time mademu walikuwa wanavaanga zile nguo za harusi na mapumps.
Na ninza white.
Mapumps, tu pumps fulani to white na mastocking fulani.
Mapumps za white na kofia ingine iko na maua.
Na kofia fulani inapiga hivi.
Mko how old by the
And
Wewe wa generation yangu.
then my boys nilikuwa na hizi ni za 05.
Ah, wamepatana wanabond.
Majeans suti.
Zile jeans za 05 and then na masupra.
Hey. Ai.
Nazikumbuka?
Bana, jeans iko na suti, koti
Orgasms.
Jeans, kuna jeans ni suti na sahara zake na kavest fulani hapo ndani.
na masahara re.
Nyamkuva zile kaunda zenye zinatolewa hivi.
Hizo zilikuwa zako.
Oi oi oi.
Zile masuti mshaino nazo zilikuwa za watu wa
Oi oi oi.
We, hiyo ile
ocha.
Walai.
trouser.
Za watu wa wocha, hizo
We,
Mimi
zilikuwa zao.
ngoja.
nimezivaa ndugu zangu ni
Ngoja.
Mshaino, hizi masuti mshaino.
stakata.
Unacheki?
Ah, si hiyo suti.
Hapana, Orlando anasema ile trouser yenye inaweza kuwa
Ile side P or whatever. Side P kuna manini mob alafu ilikuwa inafunguliwa hivi, ikuwe short na ikuwe long.
inakuwa short.
Ukuva hiyo.
Ai, hiyo ni recent, hiyo ni vitu za recent, eh.
Then it's only Christmas uliruhusiwa kunyoa kama ni box.
Aha. Na ikifika 27 inatolewa.
Inatolewa. Hapo unanyoa box, unyoe ile mohawk.
31st.
Unakumbuka mohawk?
Manzi ulikuwa unachaguanga hairstyle. Sasa shida unaenda kuchagua ndo sasa naelewa mbona wasa walikuwa wanajifanyanga ati hiyo mashini ni mbaya, kumbe hajui kunyoa hiyo style.
Hairstyle. Ajui kunyoa hiyo kitu.
Yeye ameweka tu kachata hapo, but ukimwambia nataka unichore 18.
Hiyo Ludacris.
Ah, nyi pia mnakwanga na request zingine ya ni maji. Wewe unakaa venye unakaa, alafu unataka hairstyle nani ndo naeka.
Unajua wasee, yeye ilikuwa yeye angalie chat aone hii imenibamba. Nichapie hii.
Wewe angalia hata shape ya kichwa yako, wewe unataka tu.
Si ni wale wase wa online, wale wase wa online. By the way, ndo wase wame grow up wakakuwa wase wa online. Mtu anawapostia vitu fulani online.
Baadaye ndo wamemea.
Ukiorder unaangalia hivi.
I make sense.
Aingi.
Umeenda kwa baba, umempatia specific instructions. Nataka uninyoe either fade ama like umempatia specific instructions, this is what I want. And then unaanza, and then unafika maybe say umeingia kwa simu yako, by the time unarudi hivi unaangalia unashindwa, wait, mzee afanya nini? There is no way inatoka kinyozi na hii. So inamwambia tu angusha yote.
By the way, ulikuwa
Wala.
Sasa inabidi tu umekaa hapo
ukinyolewa vibaya shule, kwanza shule.
Unasema kuna
Nyi wenyewe kichwa pekee.
umejam yako yote.
pale Vera Beauty ile ya tao after hiyo Afya Center next kuna Vera Beauty.
Nimeiona.
Hapo hapo kwa hizo manisani.
I used to have a cousin alikuwa anachopa hapo hivyo. Na usi frequently au ungeitishwa kama kuna best time kama mfanywe massage.
Oh, na mastude.
Masturbate. Then kwa hapo kulikuwa na hiyo massage, then kulikuwa na kunyoa pia.
Happy ending.
Jidishi.
Pole basi.
So, si mimi nikaenda massage ikakuwa fiti.
Ulikuwa how old?
Ah.
After form 4 tu, after form 4.
Oh, unaenda massage na una ID?
Nilikuwa na ID.
Oh.
Sana huyu ako na nini?
Nilipata ID nikiwa chuo.
Unajua Max akitoka akiingia hata form 1 yeye alikuwa anakaa kona ID.
Oh, hao ndio wale walikuwaga wale mpaka wakitaka kuchagua ma head boy watu tu wanakuangalia.
No, but chuo wasa walikuwa wanapewa ID by the time unafika form 4.
Nilipata, so
Mlikuwa mna apply.
Time ya election ndo walikuwa wanawakumbuka wana.
napatia ID haya. Sasa nikafanywa massage nikasikia fiti. Then kuna mdema akasema amefunzwa anasomea kunyoa, si ndio? Si tulia ji.
Kwani walikuguza wapi ndo ukasikia fiti? Hii massage ilikuwa ya wapi? Ama kulikuwa na happy ending ama?
Ushaenda massage? Ushaenda massage?
Niwaenda massage.
Sawa. So akasema
Deep tissue ama massage gani?
Deep tissue.
Achana na hii ya kinyozi.
kinyozi.
Ya kinyozi ulikuwa
Kinyozi unaweza vunjwa shingo.
Kuna ile inaitwa Swedish.
Oi.
Akanichapia nikae hapo aninyoe. Nikaona shapigwa massage, nipigwe hivyo shaving. Hiyo enzi ndo nimeanza kunyoa hiyo fade. Hiyo kamwambia usipande juu.
Guza tu.
Guza tu hapo chini.
Hapo ndo unaambianga mwanaume
Usikie mresha alianzia hiyo kitu hapo kwa kisogo.
That's the only place unaambianga mwanaume mwenzako guza tu, guzisha tu, guzisha.
Alafu guza tu kidogo.
pitisha
Alafu hiyo nyama ameanza kuguzisha hapa kwa kisogo, kama ametoka karibu yote sasa. Sasa kachapa hivi box nyingine muende na katu kiudu. Toka hapo nimejaa. Ilibidi niende hapo down by hiyo kofia, nikaenda mtaani kwa msee uninyoa.
But sasa unajua
mse ujam.
Akapiga tu, nikamwambia tu ipige tu yote.
unajam but huwezi complain cause beggars are not choosy.
Huwezi fanya juu sasa ni ya bure.
Alafu pia ushasema ni mrembo.
Oh, kwanza hiyo
By the way kuna
no, hakuna feeling, hiyo feeling inakuanga wasi.
Ati Max inakaa poa.
Ya kuharibiwa nywele.
Ah, inakuanga wasi manze. And I think that's why unapatanga like most guys they just stick to one guy.
we are loyal.
Because huyo msee anakutambua, anajua like kitu karibu pause, karibu niseme anajua style unapenda ati
Walai, kwanza ende kunyoa mafudhi alafu mtu akosee.
Ngoja.
Oh, unanyolewa kama mafudhi.
Style yenye hutaki kwa nywele kwa kichwa.
Hakuna, hakuna, hakuna. Sema tu kweli.
Keep one barber, continue.
But mafudhi ina sound sijui aje. Hawezi tu a fancy name.
Fancy name.
si mafudhi.
Pubic hair maybe.
Wewe kwenda huko na pubic hair.
Ati pubic hair inaitwa mafudhi.
Generation yetu ilikuwa inaitwa Karura.
Yenyewe mmepatana generation.
Generation yetu mpaka tulikuwa tunaita,
Hey, hebu mbond tuone.
Ati Karura.
ulikuwa dem akikaa vibaya shule, mnaanza tu kusema funga duka, Moi anapita.
Hey. Eh. Sasa ndio kama funga duka wewe, funga duka.
Funga duka hii apite inanuka fufufu kitu kama hiyo.
Max, funga duka.
Tulikuwa tunaita duka.
Unataka kunidinya?
Funga.
Gasia.
Guys, na request nitoke kidogo.
Hiyo inaitwanga Brazilian, si ndio?
Waxing.
No.
Ama jiu-jitsu, bro.
By the way, waxing pia wanaume wanafanyiwa
Eh.
Unafanya wax?
Kama kwa hiyo industry ya
Unaenda hapo unakunuka.
Si kuna
wait, unaweza ndio kufanya tu waxing tu hivyo for the
For the what? For the what talk?
na si tunaenda kwenye, kwa sababu unajua kama uko in the porn industry inaeleweka, unajua unaenda kuonyesha
sikuwa mkwenjele.
Yeah.
mzigo zako huko nje.
But si watu unyo, we unyoi, bro, starting with you.
No, kuna kunyoa. No, Orlando, kuna kunyoa and then there's waxing.
kunyoa na kutrim.
Yeah, kuna kutrim and then there's waxing.
Oh.
Huyu ajui waxing ni nini?
Si ndio, sinaenda hapo.
Unajua waxing ni nini?
Waxing inabaki hivi.
But I feel like sawa ama wale wasema kwa toxic masculinity, wale wase wanaenda tu pale kwa super wananunua una ile sellotape kubwa.
Dema anainua hivi, anapata hapo chini.
Ile
Unajifanyia tu.
Haiwezi shika nywele, haiwezi shika
idak
Haiwezi?
nywele.
Ai.
Haiwezi shika nywele, my friend, haiwezi.
Walai.
haiwezi toa.
Utajiumiza.
Haiwezi?
Haiwezi.
Hebu jaribu kesho utuambie.
La, nitajaribu.
Utajiumiza.
'Cause
Utampata wapi kesho, Max? Hizi dates zenye una
Because
ama
set hapa kwa podcast.
even before they have to apply a certain like chemical. I think
Si hata
oh.
ni hair removal.
chemical, ni kahani tu na
But
Honey.
some honey tu.
na candle wax. Hawezi
Inakuwa tu honey.
Honey tu.
tumia candle wax.
Wewe usijaribu hizi vitu bro tuambie.
Haikwangi.
Ujimwagie alafu uitoe hivi.
Bro, hizo fetish zako. Unajua naongelea vitu zingine za haziko. Lakini sasa boy ukisha nini hapo siko smooth sana.
Manze.
That's
Hadi ukitembea unasikia ni kama
Bana, hizi ni mnafikiria.
Shida ni so ile clapping itakuwa intense.
forehead zinaguzana.
Itakuwa ina clap ka ile makofi ya Moi.
Yenyewe ni mzee. Na mmepatana na Max.
Ai.
Cheki. Hiyo enzi ukiwa chuo kulikuwa na hizi noti primo.
High school ama
By mpaka naita enzi, ukishaita enzi, zile enzi.
Nikisoma primo kwa soma hapo yani primary kulikuwaga na nini?
ukichoka na maji kwa episode bro tukusaidie.
Hii I think ilikuwa ni kanoti fulani. Ilikuwa ni ya 10 ama ilikuwa ni ya nini? Kulikuwa ni kinoti fulani. Sasa hiyo enzi hivyo chuo kuna hizi feeding program every day unaenda shilingi 10 ya chakula.
Hadi ambao.
Sasa ukipewa yako alafu hiyo day ipotee, utafurahi.
Manze. Alafu food tulikuwa naletewa, sijui zilikuwa zinatoka kwa gava.
Hizi ni nini mzee
By the way,
Hizi mawele,
unaongelea?
mbona serikali ya saa hii ilikuwa inaita burger.
umekula mawele? Hizo.
Maburger.
Hizo vitu.
Ni nini hizo? Now I'm floating. Niko tu hapa tu.
Ah, no.
Bugdha,
Atra juzi.
Labda burger by the way, sasa Nairobi wanaweza elewa.
mwele.
Sijui kaa huku mashinani ama ilikuwa ya meya wa Nairobi.
Mashinani kwa.
Ilikuwa mtaani, ilikuwa hapo Nairobi, kwa chuo za Nairobi.
Alafu kulikuwa na Wahindi pia walikuwa wanaletanga food ya free.
Hare Krishna, hizo mamchele fulani hazina chumvi na dengo hazina chumvi.
Hare Krishna, manze.
Nazikumbuka. Ilikuwa zinasaviwa Fridays hapo kwa lori fulani tu nje kwa hapo tu mtaani.
Manze.
Unaenda na container yako fulani, na kiwa mchele yako na dengo, mchele yako na maragwe, ndio unajibamba.
Walai.
Yeah.
Ilikuwa.
Ai, Nairobi huwezi lala njaa. Huwezi kaa njaa.
Wewe la njaa.
Ulikuwa tu bora ujue tu schedule.
Mimi najua ushago ndio huwezi lala njaa. Juu ushago hata mlango na dirisha ni same. Ukitaka kutoka class unatoka na anywhere. Unaenda home.
Hao ndio walikuwa ikifika time fulani akampuna lori na wase wao na mamchele na madengu na waru no na
Na food, yeah.
As in, hizi ni nini mnaongelea?
maragwe.
Aid, ama food
food
Ni
feeding programs.
program.
food kama food aid.
Oh, so mmeweka kwa feeding program.
Zi
Enyewe mmeteseka.
Ah, ni si hatukuwa beggars.
amwekwi like si ati umewekwa, si ati tumewekwa zi
Mmeteseka, eh? Ah, mmeteseka.
Chakula ya msaada.
Max, I'll show you
ukidai
Si ni mtaani.
some love, eh? Mmeteseka.
Unajua ilikuwa saving juu
Feeding program.
ilikuwa saving.
madhe akitoka asubuhi amewachia do za lunch. Ah, wewe unajua hiyo acha ni save tuende cheze PS2.
Acha za lunch.
Oh, ndio kule chakula ya msaada.
Wewe unajua tu kuna unaenda movie DJ Afro pale.
Ama unaenda movie. Kinde kinde DJ Afro hapo hivyo.
Kwanza walikuwa wanaandika kwa ile board, blackboard.
Hiyo line up hiyo siku kuna Van Damme.
Line.
Ukiwatch nne unapata bonus.
Ukiwatch mingi pia unaambia usitoke ukotia matatu.
Sasa shida ya pale movie kama hujulikani unaweza enda kukojoa manze, ukirudi unaambiwa wewe hapana, wewe hukukuwa.
Wewe haujakuwa hapa, wewe toka, wewe lipa tena.
Ama ile siku kumejaa, ukisimama tu hivi uangalie, ukirudi unapata umekalia mtu. Juu space manze. So
Space juu mko wengi pia mmehepa shule hiyo siku. Ndio kuona movie. Hamjaenda kuona movie kwa hall?
Kwani mligrowia wapi manze?
Hizo za hall. Actually that's my first time niliwatch ningi porn hapo.
Hey, what?
Santa Claus.
No, yeah, by the
Mnawekewa porno kwa video.
Unaambua ati hall?
cause yeah, hapo that's the first time niliwatch adult film kwa hiyo hall.
Kwa hall.
Acha ufala.
Cause nakumbuka tumelipa kinde, tumewatch hiyo movie, it was a kids show. But the next one ilikuwa adult, so wase wanafukuzwa.
Na wako wanawajali.
Alafu unajua hizo viti ni zile za kupanda. Ndio sasa wale wa nyuma waweze kuona screen. So sisi tukaingia chini ya Chini ya hizo, cause tunataka kuingia, siusikie, hatukuwa tunajua the next movie ni gani, but tulikuwa tunataka kuiwatch for free.
Oh, so it was intentional. Unajua si tulikuwa sema tu ni wewe ulikuwa na tabia mbaya. Oh.
Hatukuwa tunataka kulipa hiyo kinde.
But what do you mean adult film? Amu unaongelea like unajua Van Damme alikuwa na tabia mbaya.
It was okay,
Eh?
Ati Van Damme wana tabia mbaya.
haikuwa porn porn, haikuwa porn porn like
Movie zake zilikuwa lazima uone kitu hapo ndani.
Na nani pia huyu msanii anaitwa Jason Statham ama
100% porn.
Alikuwa na Transformer, Transporter.
Transport.
Transporter 1, 2 na 3.
It was an adult film, acha niseme hivyo.
Enyewe nyinyi naye ni watu wazee. As in sijui hata nimekaa wapi leo.
Well, see, by the way, mi them days bana, mi porno yangu ilikuwa hizi maridim.
Ah ah.
Ukiona hawa mademu wa ridim wakidance
Wakizungusha haga.
Ilikuwa inaitwa Pasapasa.
Hizo ma hot grabber, hizo mixes.
hizo uko tu hapo manze, umenyonji tu hapo hivyo uko na ready na remote manze, ukipatikana
Umetulia tu.
Yeah, ilikuwa
Unazima mbio.
manze.
inaitwa Pasapasa. That was the name ya hizo events.
Ama wale ushai kuna time saa tulikuwa tunatumia ma CD. Imagine umeomba CD ya porno.
Pale kwa DVD.
Sasa una watch stima ipo tena, ni ile stima ya Kenya Power 9 to 6.
Unatembea na hiyo kitu.
Hiyo ndio siku unakaanga tu ukingoja stima irudi.
Hauchezi mbali hiyo day. Hiyo hata uendi gwash.
Juu by the time stima inarudi 6 wazae wameshakam. Utawaambia hii ni CD gani?
Bro, itabidi nikae na DVD kwa room. Itabidi waelewe hii nyumba kama wataki itabidi wahame.
Manze.
Juu alafu sasa iko pale ufale DVD ni ikiwashwa tu hivi.
Manze.
Mali ilikuwa inaendelea nayo.
Ni VLC.
Uko tu hapo hivyo manze.
Watu, hizo na unaona?
But si mpaka time ya kisiana tulikuwa tunajifanyanga hatuoni, mnaanza kuangalia kando.
Hizo enza masop, Hiyo soap ya saa 2.
Na manze. Kwanza kulikuwa nyingine ilikuwa inaitwa The Bold and the Beautiful.
Storm, The Bold and the Beautiful.
Ile ilikuwa moto.
Ile KBC.
10 PM. Yani watoto wa Star Times na Mago TV.
Mtoto wa PS.
Unajua unanikumbusha vile sahii kwanza everywhere ukienda kwa kila town ni ma R&Bs, R&Bs kila kona. Back schools, back to schools. Eh?
Oh, by the way tuna embrace hata rumba siku hizi vijana wadogo kama mimi ndo tunapenda rumba mbaya.
Vijana wadogo wa feeding program.
Basi tulifidio.
Haikuwa feeding program. Cheki, hawa indie like ni msanii alikuwa na domob.
Hiyo matusi ilikuwa nataka kutoka kwa mdomo yake. It's very good haijatoka.
Ni being at the wrong place at the right time.
The right time.
Wewe ulikuwa manze.
Food imekaa mtu uko na container yako kutoka nayo chuo. Si ujaza alafu uende home udishi. Mchele ya bure.
Mpaka ulikuwa unabebea mpaka Jumadema wako wanataka kuendea juu ni aibu. So
So mabozo wanaendea. So naambia cheki ni petini yako.
sasa hiyo unajifanya hero mbaya.
Umezibeba umeziweka tu hapa hivi. Mtu akuguze atajua hujui.
Zijaza kuzijaza.
But ilikuwa ni form. At the end of the day,
But Loki walikuwa wanasaidia wase 'cause yeah.
So basically this is your childhood mnaongelea. Si ndio?
Man, some
this is us growing up.
This is you growing up now.
episodes, some of it.
Wacha ati Sam.
A few, yani
Hii kwani unaongelea stories za best yako ama zako?
Some of it. That's why nasema tu zingine ni wrong place
some of it.
Enye the struggle is real.
at the
Ah. Maze nikiwapata huko nje I'll show you some love.
But
As in what?
Cheki, umeenda reggae?
reggae kiasi kiasi, pale ma F2 Finas, manzi.
Tao. F2, F2, Finas.
Kuna rombo sewa.
Nyinyi mnakuanga watu wa Finas na kikwetu.
Sasa hiyo umevaa ma Merrells pale ka ordinary, ile shati ya Scout.
Alafu umevaa skanga umekunja kunja hivi alafu na Arafat fulani na matu hizi tupetko fulani kidogo kidogo.
Na maarafat. Ma ankle socks, mapete.
Eh, Arafat za kitambo. Oh.
Hiyo sana ndio ilikuwa dole deadly. Ulikuwa odi.
Hey, I'm catching stray bullets.
Yeah, hiyo time kukua odi ilikuwa culture.
Hiyo sasa hiyo we ni odi, eh? We ni odi. Mtu akuambii shit. Ukitembea usijue unatembea kama unatembea hivi.
By the way, watu wa kubounce walienda wapi?
Eh?
Watu wa kubounce walienda wapi?
Hawa sasa walimea sasa ni wazazi.
But wengi wao pia walikuwa low-key, pia walikuwa madingo.
Walikuwa madingo.
Most of the oldies walikuwa madingo.
Kwanza kutoka F2 alafu tu haujulikani vizuri. Wanakusanya.
Mpaka madem bana, dem anakutolea wembe, anakuibia na wembe, anakwambia, oya.
Toa. Mimi sitakuweka bro.
Mi sikuweki.
Mimi sikuweki. Wembe fulani kadogo sasa huwezi pigana juu wako pia wengi. Inabidi umecooperate.
Ah, nyinyi.
But uzuri wetu tunajua kublend. Ukituita event za WST tuna show up pia,
Yeah.
Unakaa mtu eh. Sasa ukifika hapo uongei mingi.
tuna blend. Wengine mingi.
Unajua
Kizungu ya mapua.
Wewe una
Unakunywa champagne. Kuna mtu aliniambia champagne you sip champagne, you don't take pigi flash.
champagne kidogo. Wewe ukunywe makali. You sip pole pole tu. Huyu jamaa anapiga ile champagne flash.
Wewe ukienda naye mahali kadina hivi anaweza piga flash ya champagne.
By the way, champagne inakwanga zingine most ni non alcoholic, si ndio?
Si ni ile ya wedo ile ina I think kuna alcoholic na
Ama zote.
Kuna few but
Kuna alcoholic kweli?
non-alcoholic.
Sidhani.
I think hiyo mostly ni hazileweshi.
Sidhani kama kuna alcoholic. Nasikia fulani alcoholic is talking huku nyuma.
Ana jam.
Nimesema hakuna.
waza kukatwa feelings.
Ni kama kwa harusi yake itakuwa alcoholic. Si ni ile watu
Kama atakuwa na decorum labda. Ay.
Lakini either way, A Christmas ilikuwa na vibe yake tu fulani back in the day as compared to today.
Yeah, hata
Siku hizi hiyo hype ya Christmas iliisha.
Yeah, siku hizi hiyo hype haiko.
Iliisha.
Sijui ni juu ya economy ama juu mmekuwa
And then
'Cause watu pia wanang'ara sana manze.
wazee.
Si kung'ara ilikuwaga weekendi. Manze, siku hizi kung'ara ni kila siku.
Kama siku hizi hizi machapo ni kila siku. Ukitembea hapa hivi ni chapo.
Manze.
Ni ukweli, ni ukweli. Even as we wrap up, manze, because I'm sure maybe the episode ita drop the first week of December, so tunaanza kuingia kwa hiyo mood ya Christmas. That's why madheni nili make sure
Mnaanza kwenda ushago, si ndio Waluya?
na watu waende ushago, by the way.
Siku hizi hadi kuna KFC mtaani, kuku. Manze kuku ilikuwaga ya December. Kuku ilikuwa ya event, eh.
Watu waende ushago. Na by the way, talking about KFC, niliona KFC ya Kakamega pia iko na option ya ugali. That's another story.
Hao wamejali tu Waluya.
Watu wamejali
Shida ni ugali gani? Ni zile ugali Patco.
Hao amelewa at the market hiyo segment.
Na ni ukweli, ya KFC basi ya Mombasa inapaswa iweke biriani ama pilau.
Kajua hapa ni kwa Waluya. Fungua yako Gasia.
Kama ni zile maugali za Patco zile zinafunikiwa kwa kidish, ugali inakaa supu. Ugali inafaa ikae, mnachuna iko na ma fingerprints, eh.
Na shape yake tu fulani tu. Shape yake tu.
Inapaswa Orlando wanze.
Na misheveve, ah?
Tuna wrap up, plug wase,
Msheveve.
Shut up.
waambie tuko na space tunapeana hapa.
Yo, my guys, we have a space tunapeana. Kama unataka kufanya your show, we jilete. We hata usikuja na kitu, we jilete. Tutaweka hizo details hapo, you can book this space. And as always, ni mimi, si mnanijua. Orlando. Just Orlando kila place socials.
It's your boy Joe. It's your boy Joe, X_Joe Mshiri. Yeah.
Santa Claus, Joe Mushiri.
Oh, Joe Mushiri.
Hey, Joseph.
Ni Joseph, ni Joseph.
Yeah.
Joseph.
Tafadhali Joseph.
Hey, Joseph na Paulo.
Paulo na Joseph.
Yusufu.
Joseph mlikuwa Joe lini? Eh?
Tulikuwa wapi?
Wewe ni Joseph bana.
No,
Joseph.
Ama Jose, wewe ni Jose.
hiyo ni jina ya streets huko nje.
Streets gani?
Oh, streets where you belong, eh?
Very vile.
Cred lazima upatiwe cred. Wewe maliza show.
Instagram yako Nakitare?
I am _Nakitare. Thank you so much for your time. I hope siku moja tena nitarudi, tupige hizi story. Story za kikwetu, at least nimepatana na rika yangu.
Bana, mmebonda hapo mbaya. Hug tu
Tumebond
Half an hour tu tunashindwa sasa wanaongea nini.
after this show, eh.
Wanaongelea nini? Thank you so much for your time.
Hawezi elewa.
Yeah.
Yeah, so guys, reach us at our social media platforms on the description below, on TikTok, Instagram, Twitter. Interact with us, engage with us, and also on YouTube, please like, share, and subscribe. I'm Maxwell Odhiambo. I'm on Instagram and TikTok and Facebook. But then go Facebook.
Same man. Huko ndo mtu wa news zangu by the But speaking of which, yeah, tukimaliza Facebook manze, mpaka wa leo nangoja Rihanna ani text.
Niko Facebook.
Rihanna manze, if you're watching, si reply to your DM, hata kama nilikuwa mtoi.
Rihanna, please, reply to Nakitare.
Manze, alafu sasa ulikuwa unamtext na zile ma how are you R, letter R.
Asikie poa. Letter R, how are you?
Sisi ni R na U.
Umbrella.
It's been a pleasure, guys. We out.
Yeah, tupatane next pod manze.
Sawa, peace.
What's up, Waveriders?
Welcome to the Tide Clique Podcast.
How you guys doing?
Let me tell you one thing.
Kwani husbands wanakuanga parents?
Oh.
Men, mna cheat kutushinda.
Why do you fear men?
We are the Clique Clique Gang.
Ashaanza kusmile.
Eh?
Oh, bring it on, darling.